Imekuwa ni jambo la kushangaza mara baada ya walimu wa shule ya sekondari Songwe kutoa adhabu iliyopita kiasi, na hii ikiwa ni kuwabebesha kinyesi kwa mikono bila kujizuia na kitu chochote. Adhabu hii imetokana na kinyesi hicho kukutwa katika moja ya darasa ambalo wamekuwa wanalitumia kujifunzia wanafunzi hao, huku wazazi wa watoto hao wakija juu kutokana na matukio ya mara kwa mara ya adhabu zilizopitiliza. Adhabu hiyo imemwibua diwani wa kata ya Bonde la Songwe ambaye anaeleza kumekuwa na malalamiko ya mara kwa mara juu ya adhabu zilizopitiliza kutoka kwa walimu hao, hali ambayo imekuwa ikimpelekea kutoa ushauri wa mara kwa mara bila kusikilizwa. Hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Simon kutoka hapa Mbeya.
Shikishwa kinyesi. Kwa kweli kitendo hicho kimetusononesha kama sisi wazazi, kwa sababu huo sio utu, ni unyanyasaji, ni ukatili. Waliwatendea vitu vibaya ambavyo kwa mtu mwingine huwezi hata ukanalili, hata ungekuwa ni wewe ungekinya kile kinyesi, huwezi hata wewe mwenyewe kukishika kwa mikono yako. Huo ni unyanyasaji. Watoto walipata shida kubwa sana, hata hawakuweza kupata hata chakula, walikaa kama wiki nzima hakuna kula chakula, walikuwa wanashindwa kula kwa sababu ya kile kitendo. Kwa sisi wazazi, yani kwa kweli tumesononeka vibaya mno.
Walimu walikiri kwamba haya yamefanywa, lakini hatukutambua kwa sababu moja, mara ya kwanza ikatokea watoto kweli walikunya darasani, na mara ya pili wakanya kwenye mabweni wanakolala, mara ya tatu hivyo hivyo, mara ya nne hivyo hivyo. Sasa tukawa tunawachapa watoto kwa kuto kujua kwamba ni mazingira gani, kwa nini kama tunafanya hivi tunawachapa, lakini bado yanajirudia. Kwa mara ya nne ndipo likatokea sasa ile ya kuwashikiza uchafu bila kuvaa kitu chochote mkononi. Haki za binadamu pale hazikutumika, kwa sababu huna haki ya kumwambia mtoto, hata kama ni mdogo, huwezi kumwambia kwamba shike kinyesi. Hata nyumbani kwangu mimi mtoto wangu sijawahi kumwambia shike kinyesi, lakini yale mambo yanayotokea pale sio ya kawaida, ni mambo ya ushirikina.
Sisi kama wazazi hicho kitendo hatujakipenda kwa sababu hujajua yule mtu aliyekuja pale darasani alikuwa na lengo gani.
Tukio hilo lipo, lilikuwa siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9, ndiko tukio lilikotokea siku ya Jumatano, ambako inaonekana kuna baadhi ya walimu waliwashikisha watoto kinyesi, ambacho kinyesi hicho kilikuwa kwenye darasa. Adhabu walioichukua ni hiyo ya kuwashikisha watoto kinyesi, ambayo hata wenyewe wanajuta kwamba sijui waliwaza nini. Lakini sasa sisi kwa upande wetu tukaona ni kwamba adhabu walioamua kuichukua ni kubwa sana, ambayo imepitiliza. Kwa hiyo kimsingi tulitaarifu DO. Katika shule hii ni kwa tukio kubwa kama hili ni mara ya kwanza, ila japo kuna zile adhabu ambazo zingine tunazoita kwamba zimepitiliza, hizo nilishawahi kulalamikiwa na kwenda pale kushauriana nao, na wakati basi walikuwa wananisikiliza kwamba bwana, hili limezidi, sasa mimi ndio mtetezi wa wananchi, na ina maana jambo lolote linapotokea kwa wananchi, maanake mimi ndio natakiwa nilie zaidi kuliko hata wao, kwa sababu mimi nimewekwa pale na wananchi. Kwa hiyo lazima mimi kazi yangu kubwa ni hiyo. Ndio maana nikiona kuna adhabu ambazo zimepitiliza lazima nifike pale na niwaeleze. Na hii sasa, kwa sababu jambo la kupokea ushauri kuna namna mbili. Kuna namna mtu anaweza kukusikiliza au mwingine unatokaje akakupuuza. Lakini kwa asilimia kubwa mimi naona ni kama walinipuuza, ndio maana sasa imetokea makubwa kama haya sasa.